Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu. Mimi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Nimewaiteni hapa kuwapa tathmini ya hali ya ajali za barabarani kuelekea mwishoni mwa mwaka wa 2017 kuukaribisha mwaka wa 2018. Ndugu wanahabari, kipindi hiki tunachoelekea mwishoni mwa mwaka wa 2017 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2018 ni kipindi ambacho hapo awali kilionekana kuwa ni kipindi chenye matukio makubwa ya ajali za barabarani ambayo yalikuwa yakisababisha vifo vya watu na majeruhi wengi. Ni kipindi ambacho Watanzania walikuwa wanasafiri wakiwa na hofu na kutokuwa na uhakika kama watafika salama waendako. Aidha, ni kipindi ambacho madereva walikuwa wakiendesha magari bila kuzingatia sheria na hatimaye kusababisha ajali zisizo za lazima ambazo zingeweza kuepukika. Pia ni kipindi ambacho kinaambatana na sikukuu kubwa za Christmas, kufungua zawadi kwa maana ya Boxing Day na sikukuu ya mwaka mpya, na hivyo kusababisha kuongezeka kwa matumizi ya vyombo vya moto barabarani kutokana na watu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, kijamii na kwenda kwenye maeneo ya starehe. Kutokana na hali hii, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri kweli kweli ili kuhakikisha ajali zinadhibitiwa kipindi hiki kuelekea mwishoni mwa mwaka huu na mwanzoni mwa mwaka ujao. Katika kusimamia hili, madereva ambao hawatazingatia sheria hakuna ambaye atabaki salama, hasa kupitia katika operesheni tunayoendelea nayo ya Kamata tunayoifanya, ambayo kwa kweli matunda yake yameanza kuonekana. Kwa sasa nidhamu imeanza kurudi na kuonekana barabarani. Madereva wengi sasa wameanza kuwa makini na kuzingatia sheria na utii wa sheria bila shuruti wanapoendesha barabarani, hali ambayo imesababisha kupungua kwa ajali, vifo na majeruhi. Ndugu wanahabari, ukweli huu unathibitishwa na kupungua kwa ajali, vifo na majeruhi mwaka huu wakati wa sikukuu ya Christmas, sikukuu ya kufungua zawadi na tathmini tuliyoifanya wiki moja kabla ya sikukuu ya Christmas na kipindi cha kuanzia mwanzoni mwa mwezi Desemba hadi siku ya Christmas ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka jana. Kwa mfano, katika siku ya Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 2017 kulitokea jumla ya ajali 10 zilizosababisha vifo 5 na majeruhi 11. Takwimu hizi zikilinganishwa na kipindi cha sikukuu ya Christmas ya mwaka jana, mwaka 2016, ambapo kulitokea jumla ya ajali 14 zilizosababisha vifo 10 na majeruhi 15, zinabainisha kuwepo kwa upungufu wa ajali 4 ambazo ni sawa na asilimia 29, upungufu wa vifo 5 ambavyo ni sawa na asilimia 50 na upungufu wa majeruhi 4 ambao ni sawa na asilimia 27. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba katika sikukuu ya Christmas tumeweza kupunguza ajali, vifo pamoja na majeruhi. Hata katika sikukuu ya kufungua zawadi kwa maana ya Boxing Day ambayo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2017, kulitokea jumla ya ajali 6 nchi nzima ambazo zilisababisha vifo 4 na majeruhi 8. Takwimu hizi zikilinganishwa na kipindi cha sikukuu ya kufungua zawadi ya mwaka jana kwa maana mwaka 2016, ambapo kulitokea ajali 6, vifo 5 na majeruhi 9. Zinabainisha kuwepo kwa ongezeko au kutokuwepo kwa upungufu wa ajali, lakini kuwepo kwa upungufu wa kifo kimoja ambacho ni sawa na 20% na upungufu wa majeruhi mmoja ambaye ni sawa na 11%. Kwa hiyo pia mtaona kwamba siku ya Boxing Day pia tumeweza kupunguza ajali ya vifo pamoja na majeruhi. Hali kadhalika tumefanya tathmini kwamba wiki moja kabla ya sikukuu ya Christmas, kwa maana kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 25, ambapo kulitokea ajali 42, vifo 46 pamoja na majeruhi 46. Sasa ukilinganisha kipindi hiki wiki moja kabla ya Christmas mwaka huu na mwaka jana ambapo kulitokea ajali 55, vifo 52 na majeruhi 75. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mwaka huu kumekuwa na upungufu wa ajali 13 ambazo ni sawa na 24% na upungufu wa vifo 6 ambavyo ni sawa na 12% na upungufu wa majeruhi 30 ambao ni sawa na 39%. Kwa hiyo hata ukilinganisha wiki moja kabla ya Christmas kwa mwaka huu na mwaka jana, mnaona kwamba pia tumeweza kupunguza vifo pamoja na majeruhi kutokana na ajali za barabarani. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kutoa rai kwa madereva wote kuhakikisha wanazingatia sheria wanapoendesha vyombo vya moto. Ambao hawatazingatia sheria na utii wa sheria bila shuruti, tutawashurutisha. Na kwa wale ambao watafanya makosa hatarishi, tutawakamata na kuwaweka mahabusu na kisha kuwapeleka mahakamani. Na wakitoka huko mahakamani, kwa wale ambao watakuwa wamefanya makosa ya kurudia, ya kujirudia, wale tutafungia leseni mara moja. Mpaka sasa nitamke tu kwamba tumekwisha fungia leseni za madereva 88 wa mabasi katika kipindi cha kuanzia Julai mpaka Novemba mwaka 2017. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, napenda niwatoe wasiwasi wananchi kwamba tutaendelea kusimamia sheria kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba wanasafiri salama bila hofu yoyote muda wote barabarani. Katika kipindi cha kuelekea mwishoni na mwanzoni mwa mwaka, vyanzo vikubwa vya ajali vimekuwa ni mwendo kasi, na hili tumepambana nalo kwa nguvu kubwa kwa kusimamia tochi huko barabarani, na vile vile kumekuwa na tatizo la madereva kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba ana overtake bila kuwa makini. Hili pia tumepambana nalo. Sasa hivi tunapiga tochi, baadaye inatumwa kwa WhatsApp, unakwenda huko mbele unakamatwa. Kwa hiyo hili pia tunapambana nalo kwa nguvu kubwa. Chanzo kingine kimekuwa ni ulevi, madereva wanaendesha wakiwa wamelewa. Hili pia operation inaendelea ya kuwapima madereva walevi na kuchukua hatua. Huyu dereva anayeonekana ni mlevi ni mahakamani moja kwa moja, na akitoka huko tunafungia leseni. Kumekuwa pia na suala la uzidishaji wa abiria katika magari. Hili pia tumepambana nalo kwa kiwango kikubwa. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kukabiliana na vyanzo hivi vya ajali, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu. Tumekuwa tukitoa elimu kupitia vyombo vya habari. Kwa mfano hapa tumewaita waandishi wa habari, hii ni njia mojawapo ya kutoa elimu. Tumetoa elimu mashuleni, tumetoa elimu katika vijiwe vya bodaboda, kwenye mabasi ya abiria, kupitia maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo yamefanyika kila mkoa na kitaifa, kupitia matamasha mbalimbali na pia kupitia katika vipeperushi ambavyo tumekuwa tukiviandaa. Vile vile tumechukua hatua kwa kufanya doria na operation barabarani katika barabara kuu, ambapo tumekuwa kama nilivyosema kwamba tukisimamia tochi ili kuhakikisha kwamba madereva hawaendi kwa mwendo kasi.
Vile vile tumekagua mabasi kabla hajaondoka katika stendi kuendelea na safari katika mikoa mbalimbali. Tumewapima madereva kabla ya safari na vile vile tumekamata uzidishaji na ubebaji wa abiria na mizigo kwa njia hatari, ikiwa ni pamoja na kukagua leseni za madereva. Katika kusimamia hizi sheria tumeweza kukamata makosa mbalimbali. Kwa mfano, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2017 ambapo tulikamata makosa 178,285 ukilinganisha na kipindi kama hicho kuanzia tarehe 1 mwaka mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2016, kwa maana mwaka jana, ambapo yalikamatwa makosa 137,152, utaona kwamba kuna upungufu wa makosa 41,133 ambayo ni sawa na asilimia 23. Kwa hiyo utaona kwamba safari hii tumekamata makosa machache ukilinganisha na mwaka jana, na hii ni kutokana na kwamba sasa hivi madereva wameanza kufuata sheria, elimu sasa hivi imewafikia. Kwa hiyo kutokana na madereva kuwa makini, ndio maana hata idadi ya makosa tuliyokamata katika kipindi hiki cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 25 yamepungua. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba madereva sasa hivi wanaanza kutuelewa, wengi wanaanza kufuata sheria na wengi sasa hivi wanazingatia utii wa sheria bila shuruti. Pia kwa upande wa pikipiki tumekamata makosa 28,425 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2016. Sasa ukilinganisha kipindi hicho na kipindi cha mwaka huu ambapo tumekamata makosa 22,589, utaona kwamba kuna 834 ambao ni sawa na asilimia 26. Kwa hiyo hii pia inatuonyesha kwamba kwa upande wa pikipiki, madereva wa pikipiki pia sasa hivi wameanza kubadilika, wameanza kufuata sheria. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata idadi ya makosa tuliyokamata katika kipindi hiki inakwenda chini. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba kwamba madereva wa pikipiki waendelee kufuata sheria, na la sivyo tutaendelea kuwachukulia hatua. Pia suala la ubovu wa vyombo vya moto, pia kwa kipindi cha mwaka jana kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 2016 tulikamata makosa 38,648. Ukilinganisha makosa hayo na kipindi cha mwaka huu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 2017 ambapo tulikamata makosa 45,931, utaona kwamba kuna upungufu wa makosa 7,283 ambao ni sawa na asilimia 16. Kwa hiyo pia utaona kwamba sasa hivi wamiliki wa mabasi na magari mbalimbali wameanza pia kutuelewa, kwa maana kwamba wameanza kutengeneza magari yao. Kwa hiyo magari sasa hivi yameanza kuwa na kiwango kizuri, ndio maana hata katika ukamataji tumeweza kukamata idadi ndogo ya makosa ukilinganisha na mwaka jana. Tukija kwenye mwendo kasi kwa mwaka jana kipindi cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 yalikamatwa jumla ya makosa 37,011, lakini kwa kipindi cha mwaka huu tumekamata jumla ya makosa 33,836. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ongezeko la makosa 3,175 ambayo ni sawa na asilimia 9. Kwa hiyo hapo utaona kwamba kwa makosa ya mwendo kasi kazi kubwa sana tumeifanya. Tochi zimefanya kazi kubwa sana huko barabarani. Kwa hiyo tumekamata makosa mengi sana, na ndio maana nidhamu inaanza kurudi. Sasa hivi ajali zinazohusisha mabasi makubwa zimepungua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tunadhibiti mwendo. Na hii tumekuwa tudhibiti tu mchana, tunadhibiti mpaka usiku. Nafikiri mmekuwa mkiniona niko mabarabarani katika njia kuu kuhakikisha kwamba haya mabasi hayaendi kwa mwendo kasi, kwa sababu ajali moja inapotokea inahusisha basi la abiria, basi Watu wengi wanakufa na majeruhi pia wanakuwa wengi, kwa hiyo madhara yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo tumeimarisha sana katika ukamataji wa makosa ya mwendo kasi. Katika makosa ya ulevi kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12 2017 tumekamata makosa 17. Lakini kwa kipindi kama hicho kwa mwaka jana yalikamatwa makosa 38. Kwa hiyo utaona pia kwamba kuna upungufu wa makosa 21 ambao ni sawa na 10%. Kwa hiyo hapa pia mtaona kwamba hata katika upande wa ulevi madereva wengi sana wamejirekebisha. Katika kipindi hiki wengi hawakuendesha magari wakiwa wamelewa. Kwa hiyo ndio maana hata makosa yamepungua. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa makosa ya uendeshaji wa hatari, kama nilivyosema, kwa mwaka huu tumekamata makosa 7994 ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka jana ambapo yalikamatwa makosa 6028, utaona kwamba kuna upungufu wa makosa 1966 ambao ni sawa na 25%. Kwa hiyo hii pia inaonyesha kwamba madereva wengi sana wamekuwa makini, na hii ndio maana inapelekea kama nilivyosema kwamba hata kipindi cha Krismasi, kipindi cha sikukuu ya kufungua zawadi, ajali zimepungua, ikiwa ni pamoja na vifo na majeruhi. Ndugu wanahabari, kutokana na hatua tulizochukua na ukamataji wa makosa tuliyofanya, tumefanikiwa katika mambo yafuatayo. Kwanza, tumefanikiwa kupunguza ajali, vifo pamoja na majeruhi, na hivyo kuonyesha kwamba mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka bila ajali inawezekana. Dhana iliyojengeka kwa watu wengi ni kwamba hiki kipindi cha kwenda mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka ni kipindi cha ajali. Na watu wanasema hizi ajali zinatokana na kudura ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitamke tu moja kwa moja kwamba hizi ajali hazisababishwi na kudura ya Mwenyezi Mungu. Ajali zinasababishwa na madereva wazembe, na hizi ajali zinaweza kuzuilika. Vile vile tumefanikiwa katika kuongeza umakini kwa madereva ambao sasa hivi wameanza kuzingatia sheria. Mimi niwapongeze tu hao madereva ambao wameanza kuzingatia sheria. Mwanzoni wakati tunaanza kusimamia hizi sheria, wengi walikuwa wanalalamika, lakini sasa hivi wameshaelewa na wameanza kuzingatia sheria. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waendelee kuzingatia sheria. Vile vile tumefanikiwa katika kupunguza ajali kama nilivyosema, ambazo kwa kweli zilikuwa tayari zimeshaanza kuwajenga wananchi hofu. Wengi walikuwa wanaogopa hata kusafiri na mabasi, lakini katika sikukuu ya Christmas na sikukuu hii ya kufungua zawadi, hasa kwa mfano tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2017 yaliondoka jumla ya mabasi ya abiria 650 kutoka kituo cha mabasi Ubungo kwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo hii unaweza ukaona kwamba idadi kubwa ya watu sasa hivi kutokana na kupungua kwa ajali, watu wengi sana sasa hivi wameanza kutumia mabasi ya abiria badala ya kutumia mabasi yao binafsi. Na niseme tu kwamba katika mabasi yote hayo 650 yaliyosafiri hakuna basi hata moja ambalo lilipata ajali, yote yalifika salama. Kwa hiyo niseme tu kwamba kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka ni sawasawa na vipindi vingine vyovyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi. Tunaendelea kusimamia sheria vizuri. Alafu kitu kingine ambacho pia tumefanikiwa ni suala la kuimarisha usimamizi wa sheria na utii wa sheria bila shuruti. Hili kwa kweli limetusaidia sana na tutaendelea kusimamia kwa nguvu zote. Na pia ushirikiano kati ya jeshi la polisi na jamii katika kudhibiti makosa ya usalama barabarani umeongezeka sana, kwa maana kwamba tumekuwa tukipata taarifa kutoka kwa wananchi hasa pale wanapowaona Madereva wanakiuka sheria. Kwa hiyo wamekuwa wakitupa taarifa na sisi tumekuwa tukichukua hatua na baadaye kuwapa mrejesho. Kwa hiyo nichukue tu fursa hii pia kuomba huu ushirikiano uweze kuendelea kwa sababu matunda yake yameanza kuonekana kwamba unatusaidia sana. Sasa hivi tunaanza kupunguza ajali za barabarani. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio haya niliyoyasema, bado katika kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka na mwanzo mwa mwaka ujao tumekutana na changamoto mbalimbali. Na mojawapo ya changamoto kwanza ni kuongezeka kwa matumizi ya vyombo vya moto barabarani, hasa kipindi hiki cha sikukuu. Watu wengi sana wamesafiri na kulazimika hata yale mabasi ambayo yalikuwa hayatumiki katika kusafirisha abiria, basi wenzetu wa SUMATRA waweze kutoa vibali kwa ajili ya mabasi hayo yatumike kuwapeleka watu katika maeneo mbalimbali. Vile vile changamoto nyingine tuliyokutana nayo ni baadhi ya madereva ambao bado hawazingatii sheria na utii wa sheria bila shuruti. Bado kuna madereva ambao hawazingatii sheria. Nitumie fursa hii pia kutoa angalizo na kutoa rai kwa madereva hawa kuhakikisha kwamba unapoingia barabarani unafuata sheria. Zaidi ya hapo, kama nilivyosema, kupitia operation hii ya Kamata tutaendelea kuwakamata mpaka kuhakikisha kwamba wanafuata sheria. Na pia kumejitokeza changamoto ya uzidishaji wa abiria katika mabasi, na hili tumeshirikiana sana na wenzetu wa SUMATRA, na hata uzidishaji wa nauli, kitendo ambacho kilikuwa ni kinyume cha sheria. Tumeshirikiana vizuri sana na SUMATRA. Wale ambao walikuwa wamezidishiwa nauli zao wamerudishiwa nauli, na wale maajenti ambao walikuwa wamehusika katika vitendo hivyo walikamatwa mara moja. Na vile vile changamoto nyingine ni kwamba tulilazimika hata kufanya doria wakati wa usiku, na hii doria inaendelea, na hasa kwa upande wa mabasi, madereva wa mabasi, kwa sababu mchana tunawabana sana kutokana na hizi tochi. Wao walikuwa wanafikiri kwamba usiku hizi tochi haziwezi kuwakamata. Kwa hiyo tulikuwa tunakamata, tunafanya doria hata wakati wa usiku. Ndugu wanahabari, labda naomba sasa nihitimishe tu kwa kusema kwamba Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga vizuri kweli kweli ili kuhakikisha kwamba watu wanasafiri salama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tutaendelea kusimamia hizi sheria na kuchukua hatua kwa madereva wazembe kupitia hii operation yetu ya Kamata, ili kuhakikisha kwamba ajali zinapungua kama sio kuzimaliza kabisa hapa nchini. Labda niwape tu kwa maana ya masaa 24 yaliyopita kwa nchi nzima zimetokea ajali tatu. Sasa unavyoiona hii Tanzania, ikitokea ajali moja moja tu kutoka kila mkoa, ina maana kwamba una zaidi ya ajali 30. Na hizi ajali tatu zimesababisha vifo viwili. Kwa hiyo hata ukichukulia tu kwa mfano kwamba labda ajali moja isababishe kifo kimoja, ni zaidi ya 30. Na hizi ajali tatu zimesababisha majeruhi watatu kwa nchi nzima. Kwamba hata akitokea majeruhi moja moja kila mkoa, kwa hiyo unakuwa na zaidi ya majeruhi 30. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba ni kwa kiwango gani sasa hivi tumedhibiti hizi ajali, ni kwa kiwango gani tunapambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba ajali hizi zinapungua kwa kiwango kikubwa mno, na ikiwezekana tuzimalize kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Tanzania bila ajali inawezekana, ila tunachopaswa ni kushirikiana. Madereva kwa nafasi zao wafate sheria, abiria pia watupe taarifa pale wanapoona madereva hawafati sheria. Tumebaini kwamba madereva wanakwenda mwendo kasi, na ni kutokana na ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo hayo ambazo zimekuwa zikisababishwa na mwendo kasi. Kwa mfano, nikupe mfano, kuna eneo pale darajani pale, ukiwa njia panda kwenda Kawe, pale darajani kutoka Lugalo, kama unashuka sasa unaelekea Tegeta pale. Pale kuna njia ya kwenda kwa miguu pale. Pale kila siku mtu alikuwa anagongwa. Na Walikuwa wanagongwa kwa sababu madereva pale walikuwa wanapita mwendo kasi, wakifika pale wanawagonga. Na katika kuliona hilo eneo hilo tumeweka tochi, na toka tumeweka tochi mpaka sasa hivi hakuna mwananchi yote aliyegongwa. Kuna eneo la Kimara na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukiona hizo tochi zimewekwa katika maeneo hayo, tumeziweka makusudi kutokana na aina ya matukio ya ajali yanayotokea katika maeneo hayo ambayo yamekuwa yakisababishwa na mwendo kasi. Labda hili la kwamba wakati wa msongamano au wakati wa asubuhi na jioni ambapo tunakuwa na magari mengi barabarani. Mkichunguza sana kipindi hicho, maelekezo tuliyotoa kwa askari ni kuhakikisha kwamba wanavuta magari watu waje kazini, na jioni kuhakikisha kwamba askari wanavuta magari watu watoke maofisini kwenda majumbani mapema. Lakini baada ya wananchi kuingia kazini katika maeneo yao, labda kuanzia saa 4, saa 5, ndipo kipindi ambacho tochi zetu zinaanza kufanya kazi. Ndipo kipindi ambacho tochi zetu zinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kipindi hicho hizo tochi zinatumika kwa kipindi hicho. Lakini kipindi cha msongamano mkubwa wa magari, kipindi cha asubuhi na kipindi cha jioni, hizo tochi hatuzitumii. Hizo tochi hazitumiki kwa sababu ni kipindi ambacho askari wanasaidia kupunguza msongamano wa magari barabarani.
Ya, naitwa Said Hamisi.